Oh yo, what's up? Manze, it's your boy Sleepy Davy, and of course, hapa ndani ya KAKAJayOnline. Make sure that you subscribe, you comment, you watch, you share, you follow, finya your subscribe, and let's grow this industry together. I'll see you.
Fanana. Atakuwa anatuambia je, nani amewavisha. Ukicheki toka juu mpaka chini, amepiga pamba nyingine, pamba nyingine hatari sana. Ukicheki kwenye mkono wangu wa kushoto, atakuwa amepiga pamba nyingine ya yellow fulani hivi, alafu kwenye kulia kule atakuwa amepiga pamba nyingine ambayo inakaa designer designer. Atakuwa anatuambia mwanzo. Tukianza na kushoto, bro, vipi hali?
Ah, fresh manze.
Nani kakuvisha leo?
Kwanza wacha nicheke juu huyu msee anaongea Kiswahili zingine hapa.
Swahili ngumu.
Ah, mi ndio hujivisha.
Yeah.
Mi hujivisha. Si unaona kama mnaviona, hii t-shirt imeandikwa Facial Lord replication ya mimi.
Au sio?
Oh.
Yeah.
Sasa shilingi ngapi kutoka juu mpaka chini, yani tukisema tu, yani kwa haraka haraka.
Ah, kidogo hapo mambwembo yake sijatambua, lakini
Haiwezi shuka chini ya ngapi?
Luku ipigwe.
chini tu ya haiwezi pigwa chini ya luku, si mbwakni.
Luku si mbwaki.
Au sio?
Ah, si mbwakni, yeah.
Sasa na bro na yeye je, juu mpaka chini shinga. Mambo vipi mwanzo?
Niko fiti sana.
Uko poa?
Yeah.
Shingapi juu mpaka chini mzee?
Haiwezi pita chini ya 10,000.
Ala.
Chini ya 10,000 itakuwa ni mbwake.
Haiwezi pita. Eh.
Tano acha hiyo.
Haiwezi.
Wacha kuchocha hiyo.
Haiwezi.
Sasa kofia shingapi? Maana naona zikaa mbeza fanana fanana vile.
Ni lebo hivi kidogo.
Eh, hii sasa ikienda karibu 2,000 hivi.
Naam. Kofia peke yake 2,000.
Kofia peke yake 2,000.
Hatutaki kuendelea, maana tukiendelea tutakuwa tumeharibu. Sasa tukicheki bana, nyinyi ni watu ambao mnafanya comedy. Na kwanza congratulations sana, maanake comedy yenu imetoka mpaka East Africa nini. Nyinyi ni watu ambao mnatambulika.
Nashukuru, nashukuru.
Alafu tukiangalia nyinyi ni watu ambao mnafanya comedy ya online siku hizi. Nini ambacho kinawafanya msiende maybe mainstream?
Tunaenda. First of all ni you gather your audience kwanza pali wako. After that you take every response from your audience ndio una move towards the next place, because hauwezi enda ile side ingine while you still don't have audience huko kwingine. Although yes, it's good to innovate huko, but you have to move as a crowd. Yeah, you create a movement and then una move nayo pamoja.
Au sio? Bro, tumeona bana facial expressions zako ndo zimekusell sana sana.
Sana.
Kama mimi yani ndivyo ndivyo nitakavyosema. Yaani nini kikakufanya mpaka ukakuwa outstanding mpaka ukaamua wajua nini? These facial expressions mazee ni wapi haswa ulijua kwamba these expressions zitanisell?
Itaniuza.
Yes, unajua comedy ni broad, yeah? Kuna entertainment comedy, kuna stand up comedy, kuna comedy tu hiyo tu, mimes pia ni comedy tu, mtu tu anakaa tu. As in unaona tu reactions za mtu, unaona tu ni comic. So through that ndio, so unaona we are a group, Tales of the Crazy Kennar, yeah? So kama una notice everyone ako na input hapo, yeah? And everyone has his or her own style yenye ana deliver. So the only, na mimi napenda kucheka cheka. That's why mnaona nakaa hivi, yeah? So the only thing yenye crew aliona it's best na mimi na pia nikajinotice naye. In fact Facial Lord for information ilitokea na Stano.
Stano.
It was a joke. Tulikuwa tunaenda interview ya Bonga na Jalas, then I was like, manze uso uso watu wanalianga uso. Wewe akasema wewe ukifika huko sema wewe ni Facial Lord. Just a joke, alisema akitembea.
Eh.
Then nikasema oh sawa, nikasema nikafika nikasema okay, I'm the Facial Lord and that's final mpaka saa hii.
Na Stano ako wapi Kennar? Tuoni Kennar area.
It's good kama wengine tukikuja sherehe kama hizi, mwingine akishughulika na the other side, ndio kusikose kazi hiyo side ingine.
Oh. Unajua ni vile tumewazoea mnafuatana kukiwa na event mko wote, tunashindwa Kennar ako wapi.
Yeah.
Lakini kazi safi mnapiga pale.
Nashukuru.
Sijui mlianza, unaweza sema mlianza lini? Juu kuna time nilikuwa nafuatilia ile tubonge na Jalas, lakini kuna watu wajui mlianza shughuli nini. Juu nilisikia story ilikuwa ni watu wa shule pamoja, mkashikana, Kennar aliambia alikutafuta, then mkachukua na nyinyi wote hadi wale warembo pale.
Naweza sema tulianza na Kennar High School and then but the main thing ilikuja ikafanyika both in campus.
Aha.
Si wote tulipatana campus.
Campus.
Yeah, that was in 2017.
20 kitambo, 2017, yeah.
2017, yeah. 2017 ndo tulipatana wote. Yeah, and we decided to move as a crew.
Na Limelight ilikuja lini? Tunaweza sema lini ndo mliona basi imeshajipa sasa? Juu 2017 wengi wamekuja kuwajua maybe.
No, We started first na fan base yenye tulikuwa nayo. So like getting to tujulikane kwanza shule, everything. Naweza sema limelight ya shule ilipatikana that's 2017 because we did extraordinary things ndio tupatikane, tujulikane hiyo shule. Yeah, so within that 2017 it was just within the school. But with the time after tulikuja tukapata like good management directions and the crew ikakuwa na vision kubwa. So now we expanded. Yeah.
Kuna comedy mlifanya time fulani ile, unakumbuka ile ya kina Odi wa Murang'a ukiwa mwalimu? Hiyo ilikujaje hiyo? Hiyo kitu ilikuwa kali. Ati taniwa ilikuwa kitu safi ile.
Watuuliza.
Ilikuwaje mka create kitu kama hiyo?
Crazy Kennar is a genius, the content cartel. So hiyo ni yeye anaweza jibu peke yake. So wengine tulikuwa hapo. Have you ever seen like you're following orders of the guru?
Aha. Yeye ndo anatengeneza hizo vitu.
Nyi mko tu hapo mko like, yeah, fanyeni hivi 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 hivi.
Lakini character mlipull.
Yeah, tulipull because
Wewe kwanza naona za walimu unazipull safi sana.
yeah, kwenye tumesomea everything is like that. Walimu wako everywhere, so you have to pick a character hapo and move with it.
Kuna time clips zenyu mlikuwa mnapiga 2 minutes. Siku hizi naona hata sijui ni pesa iliingia hadi na pedo sana, naona 30 seconds, 45 seconds. Right?
Ah, then that is Crazy Kennar.
Hapana.
That is Crazy Kennar. There's no need of him making a 5-minute video or maybe 20-minute video to make you laugh while anajua anaweza make things to make you laugh within even 15 seconds. So yeah, that is the works of the content cartel.
Na ucheshi yenu inazunguka sana na kanisa la SDA. Kivipi yani? Kwa nini na kanisa la SDA?
Because there's so much to talk in ndani ya SDA. SDA is fun.
Ni SDA, yeah.
SDA is okay. Yeah, tunaweza sema generally Kennar ni mu SDA, ndo?
Kineno, si ni SDA au?
Yeah, Kennar ni mu SDA.
Na nyinyi pia.
Ni SDA?
Yeah.
Ah,
Ama nyinyi wa SDA tu ikija kwa upande wa ucheshi?
Hao ni SDA wote.
sisi ni wa SDA wa Katho.
Okay.
Yeah.
So
I hope mmeget. Ah, ni sawa.
unajua kuna time ulikuwa mnasema masapota wenyu wengi walikuwa watu wa shule, masapota wa shule ndio walikuwa wanawapiga push sana. Fan base yenyu ilikuwa maybe ni shule. Huku nje sasa unaweza sema ni watu wagani unaonanga wenyewe support yenyewe? You see wote tunapiga support sana, wenye unaweza sema yenyewe stronghold fulani. Unajua lazima kuwe na stronghold hii.
Stronghold. Najua kama unaona age group yenye tuko sahii, most kwanza percentage kubwa ni wao,